Karibu sana kwenye Ujasiriamali siku ya leo. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Almasi TV. Karibu tujifunze pamoja utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za kijasiriamali. Sasa katika video ya siku ya leo nimekuletea utengenezaji wa sabuni za vipande, lakini leo tuko katika stage ya ufungashaji. Nikizungumzia ufungashaji namaanisha kwamba namna ambavyo unaweza ukazipaki sabuni zako katika nailoni, lakini pia katika yale maboksi ili kwamba ziweze kwenda sokoni bila changamoto yoyote. Kwa hiyo tuna option mbili za kuweza kujifunza. Option ya kwanza kabisa ambayo tunayo ni madarasa yetu ya WhatsApp, unafundishwa hatua kwa hatua, vipimo, ratio, hatua mpaka ya mwisho. Lakini pia hatua ya pili ambayo tunayo ni kujipatia kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, na chenye pia kina option mbili. Unaweza ukajipatia nakala halisi, yani hard copy, popote ulipo katumiwa, lakini pia unaweza ukajipatia soft copy kwenye email au WhatsApp number. Na kualika sana, ikiwa unaona kwamba channel hii ni muhimu zaidi kwako, unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kupata elimu zaidi ambayo inahusiana na ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali kama vile bidhaa za sabuni na bidhaa za usafi. Sabuni hii ya kipande, msikilizaji, katika video iliyopita nilieleza kwamba inatengenezwa na ingredients gani, inafuata ipi, inafuata ipi na ipi ambayo ni ya muhimu zaidi. Sasa katika video hii ambayo nimetengeneza, zaidi nitazungumzia ufungashaji, lakini pia nitazungumzia na manukato ambayo yanatumika zaidi katika sabuni hii. Tunafahamu wazi kwamba sabuni yoyote huwa inakuwa na manukato. Jambo la kuzingatia kwa wewe ambaye ni mzalishaji na unapanga kwamba siku moja uwe mzalishaji, basi ni muhimu sana kutafuta marashi ambayo yananukia vizuri. Kwa sababu kuna mteja mwingine hanunui tu kwa sababu sabuni yako ina mapovu, ananunua kwa sababu tu kuna harufu fulani ambayo anaipata katika sabuni yako. Yaani kuna manukato fulani ambayo ni yako amazing. Kwa akiogea anatamani na kesho tena aweze kuogea. Kwa hiyo asanteni sana kwa hilo. Tunaelekea katika ufungashaji. Tunapozungumzia swala zima la ufungashaji wa bidhaa yoyote katika masuala mazima ya ujasiriamali, tunazungumzia katika engo kubwa mbili. Namba moja, lazima uwe na kifungashio husika. Ufungashaji unahusisha vitu viwili: ufungashaji, lebo. Kwenye lebo tunaweza tukasema lebo au stika. Sasa kifungashio ni kitu gani? Kifungashio ni kitu chochote ambacho kinatumika kama kibebeo cha bidhaa husika. Na vifungashio viko vya aina nyingi. Tunaweza tukaona kwamba kuna nailoni, kuna mifuko, yanaweza kawa ya maboksi ya mbao, yanaweza ikawa kifungashio cha labda cha ubuyu, kifungashio kinaweza kikawa cha sabuni ya maji, kifungashio kinaweza kikawa ni cha asali, kifungashio kikawa cha tende, kifungashio labda kinaweza kikawa ni cha yogurt, cha kuku. Kwa vifungashio viko vya aina nyingi sana. Sasa kitu ambacho nataka uelewe zaidi msikilizaji ni kwamba kila kifungashio au kila bidhaa ina kifungashio chake ambacho ni special kwa ajili ya hiyo bidhaa. Mfano, hauwezi ukatumia kifungashio ambacho kinatumika hapa kwenye kufungasha sabuni ukakitumia katika ufungashaji labda wa kuku au asali. Kwa hiyo kifungashio cha asali kitakuwepo katika muundo wake ambao unaendana na asali. Kifungashio cha multipurpose sabuni au shampoo kitaendana na aina ya yale madumu au vichupa ambavyo vinatakiwa katika shampoo. Vifungashio vya vyakula vile vile kuna namna vinakuwa kwa ajili ya kuindicate kwamba hiki kinabebea chakula na kwa usalama zaidi. Sasa na katika sabuni zetu pia tuna nailoni ambazo tunazitumia kwa ajili ya kufungasha sabuni zetu. Na hizi nailoni zinakuwa hazipitishi. In case kwamba zimedondokiwa na maji, basi sabuni ndani haiwezi kupatwa na yale maji. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ya ufungashaji. Hatua ya pili, lazima kuwepo na stika ambayo ina maelezo ya yule mtengenezaji ile bidhaa, ambacho hicho kifungashio kitaindicate jina la bidhaa, maelezo ya bidhaa, ujazo au uzito wa hiyo bidhaa, tarehe ya matengenezo na tarehe ya kuexpire kwa hiyo bidhaa. Lazima kitaindicate kwamba hii batch ni namba ngapi. Lazima pia kitakuwa na address ya mzalishaji, jina la mzalishaji, kama ana kampuni anaweza kaweka pale, mawasiliano, kama ana social media anaweza kaweka pale kwenye address.